Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo bado tunaendelea na story ambayo ina trend huko mitandaoni kuhusiana na kitu ambacho Nandy amekifanya baada ya mambo mengi sana kuibuka baada ya ile post ya Gerald Hando kuzungumza katika media ya Wasafi FM, ambaye huyu ni msanii, huyu ni usajili mpya kabisa, mfanyakazi mpya kabisa wa pale Wasafi FM. Gerald Hando amezungumzia swala zima la kwamba Nandy sasa hivi tokea alivyoolewa amepunguza ushawishi, kitu ambacho Nandy kimemkera, na amezungumza sana huko mitandaoni akiwa anaonyesha kwamba amechukizwa na hizo statement ambazo zimekuwa zikiendelea kutangazwa hapo Wasafi na kwamba wamtendei haki, na hata katika matukio yake mazuri ya kumbrandi uaga wanakuja watu wa Wasafi, lakini anawapa mpaka hela, lakini hawaendi kuposti kwa kuhofia kwamba kama vile watambrandi, yani ni kama vile wanataka tu kumkandamiza kwa namna moja au nyingine. So Nandy amezungumza mambo mengi sana kutoa lawama kwa hiki kitu ambacho amekiona. Sasa Baba Levo amekuja kuizungumzia hii issue. Nadhani kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unaelewa kabisa nini kimehappen kwa Nandy na posti katika video mbili ambazo zimepita. So this time around ni kwamba Baba Levo pamoja na Watanzania wengine wadau wa mziki wamelivalia njuga pia hili swala. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Husna Hamadi Sada amesema kwamba kwa mabinti wote walioolewa ama wenye ndoto za kuolewa na kutimiza maandiko ya Mwenyezi Mungu, msiogope kuona kwamba mtapunguza ushawishi kwa watoto wa watu wengine, bado wana fursa ya kushawishiwa na walioko kwenye madanguro. Ameuliza hivyo, lakini akasema kwamba bwana, ni ulimwengu huru sana kuchagua nani akushawishi, na kila mtu ana haki juu ya uamuzi wake wa maisha yake. Sasa kama wanaoona ya kuwa ndoto na ushawishi haviwezi kupata kwenye ndoa, wajue kabisa hamko sahihi. Alafu akamtaga hapo Gerald Hando. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameweka comment yake. Nadhani hapa napitia kwanza comment kadhaa ambazo zimetokea kabla hatujaja kwenye swala zima ambalo amelizungumza Baba Levo sasa kuhusiana na Nandy. Unajua kabisa kwamba kuna vitu vingine vinakuwa sensitive, hawezi akazungumzia Diamond mwenyewe direct, lakini chawa kama Baba Levo anaweza akaviweka sawa. Sasa tutazungumzia pia kitu ambacho Baba Levo amekisema, lakini kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba yeye ni star, lazima aongelewe kwa kipi mpaka aonewe chuki. Yaani mimi nashangaa sana wasanii wa Tanzania, mbona Diamond anazungumzwa vibaya sana na media nyingi hapo nchini Tanzania na hazimpendi vile vile kabisa, lakini hajibu wala kuonyesha kwamba anaonewa. Anachokijua ni kwamba yeye ni star. Sasa huyo Nandy kibaya ni kipi walichokizungumza pale? Kwani uongo ulivyokuwa hujaingia kwenye ndoa, ulivyoingia kwenye ndoa ni sawa. Acheni kulalamika, acheni kulalamika lalamika, mmechagua ustaa, mkubaliane na kila kitu. Leo utasifiwa vizuri, kesho utasemwa vibaya. Unaona bwana? Hiyo ni comment nyingine ambayo imekuwa very highlighted huko mitandaoni. Lakini mwenyewe Nandy pia alienda kucomment katika page ya Wasafi akasema kwamba achaneni na mimi, I say, narudia tena, achaneni na mimi, achaneni na mimi. Nandy aliandika hivyo pia katika page ya Wasafi. Lakini kuna comment hapa za wadau kadhaa nao pia wamekuja kuweka maoni yao. Wamesema kwamba kwanza mmeongeza ushawishi mkubwa sana na umeweza kusimamia familia yako na bado kazi zako zinaenda. Keep it up baby, you are more than that stupidity, we love you. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, binadamu mzuri atapewa anasema kwamba binadamu mazuri utapewa ukiwa marehemu, ukiwa hai utapigwa mawe hadi uamue wewe ku give up au kuyatumia hayo mawe kujengea ukuta. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, hata usilie mwaya, wewe ni homa kali. Wanakugwaya sana na ndio maana wanakupiga madongo. Mziki wako wanaujua, don't give them attention. Unapepea bila kiki wala ushubwada. Kwa mtu mwingine anasema kwamba nyoosha tu, hamumpendi Simba, kwani hii ndiyo media ya kwanza kukukanda, na wewe pia uheshimu pia vile vile brandi za wenzio. Unaona? Haya, so hizo ndo mixed feelings ambazo zimejitokeza huko mitandaoni baada ya Nandy kulalamika sana. Sasa Baba Levo ameposti picha ya Nandy katika ukurasa wake wa Instagram na akaandika hapa chini kwamba punguza mdomo dada yangu, toa ngoma kali, acha mapambano na media. Itakutoa kwenye focus yako. Wewe ni msanii bora wa kike kwenye nchi hii, ila tangu uolewe umefocus kwenye ndoa na mtoto, so lazima watu watoe maoni yao.
Hicho ndio kitu ambacho Baba Levo amekisema. Lakini pia vile vile Baba Levo hakuishia hapo, amekuja mpaka kuweka kwenye interview. Kuna moja kati ya interview hapa amezifanya na ameelezea hivyo hivyo kwamba nyinyi wenyewe hata watazamaji mmeonaje hii issue? Ni kwamba Nandy tokea alivyoolewa mambo yamekuwa tofauti kabisa na hapo awali jinsi hali ilivyokuwa. Yani kwamba hapo zamani alikuwa anatoa ngoma juu ya ngoma na ngoma zake zilikuwa zinafanya vizuri, matamasha na vitu vingine kibao, lakini tokea alivyoolewa tukaona ameanza kurudi nyuma, ku slow down. Lakini sio tu ku slow down, vile vile ni kwamba Nandy tokea alivyopata mtoto ni kama vile amepotea kabisa kwenye gemu, yani katika ramani ni kwamba kwa muda mrefu sana sasa hivi hajatoa ngoma. Kwa hiyo kusemwa ni kawaida na media nyingi tu huaga zinasemwa, huaga media nyingi sana huaga zinasemwa. So yeye Nandy sio wa kwanza kusemwa vibaya. Kwa hiyo alichoshauri Baba Levo ni kwamba Nandy aache kulalamika. Anachotakiwa kufanya yeye ni kwamba tu anatakiwa afanye kuachia kazi mpya kwa ajili ya mashabiki, yani mziki ndio utakaoongea. Hicho ndo kitu ambacho Nandy amekisema. Sasa hapa katika peji tofauti tofauti hapa wameandika kwamba kutokana na kauli aliyoitoa Nandy, Baba Levo amesema kuwa hajui kinachoendelea kati ya Nandy na Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile akasema kwamba Baba Levo amesema kwamba amesema kuwa unapoizungumzia Wasafi basi unamzungumzia Diamond. Pia ameongeza kuwa Nandy amekasirika kwa sababu ya Zuchu. Umeona Baba Levo sasa hapa ameongezea chumvi, amesema kwamba Nandy alikuwaga huko zamani anatamani kuwa karibu na Zuchu kwa namna moja au nyingine, yani kwenye mambo ya mahusiano. Yani sorry, yani Nandy alikuwa anatamani awe na nafasi ile ya Zuchu pale Wasafi, yani kwamba awe na mahusiano na Diamond. Na Baba Levo akasema kwamba hata huko Dubai kuna video zilikuwa zinamuonyesha Nandy akiwa yuko Dubai na Diamond mixa kumvisha pete na nini. Nandy alivishwa pete kisirisiri na Diamond huko Dubai. Hicho ndo kitu ambacho Baba Levo amekisema. Kwa hiyo mambo kiukweli hapa yamekuwa mazito, yani sio kawaida, mambo yamekuwa ya mazito alafu ya moto haswa kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea. Sasa Nandy amemjibu pia Baba Levo vile vile. Baada ya Baba Levo kuweka huo ujumbe bwana, Nandy naye pia akaja akamjibu pale pale on the spot. Nandy bwana hajamlemba, maana Baba Levo bwana amesema kwamba aache mdomo, amemwambia Nandy aache mdomo, na amesema kwamba Nandy alikuwa anatamani sana nafasi ya Zuchu, kwamba alikuwa anataka kutoka kimapenzi na Diamond, kwa hiyo ana kachuki fulani hivi na Diamond kwa low key. Bwana. Kwa hiyo anavyo iattack, yani kwamba Nandy anavyo iattack media ya Wasafi ni kama vile anamwataki Diamond indirect. Umeona hicho ndo kitu ambacho amekisema Baba Levo. So mambo sio poa mzee, mambo sio poa kabisa, ni mambo ni ya moto kweli kweli huku. Haya, sasa nitakuletea habari kuhusiana na kitu ambacho Nandy amemjibu Baba Levo sasa. Na chenyewe pia ni balaa vile vile, yani Nandy amekuja kumjibu Baba Levo baada ya kuona Baba Levo anazungumza zungumza maneno huko mitandaoni. Kuwa karibu nasi, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.